Moja kwa moja Odessa Electrical Technology. Leo tuko na Haji Sunday Manara katika kipindi cha mtazamo wako katika teknolojia, hususani teknolojia ya treni ya umeme ya SGR. Haji Sunday Manara, nini mtazamo wake katika ujio huu wa treni mpya ya umeme ya SGR? Karibu sana.
Zangu wa Tanzania, ningefurahi na ningependa leo tuzungumze jambo moja kuhusu mradi mkubwa miongoni mwa miradi mikubwa iliyopata kutokea Tanzania wa SGR. Mradi huu umeleta mabadiliko makubwa hususan kwenye sekta ya usafiri. Umeifanya Tanzania iwe miongoni mwa nchi chache zenye treni ya kisasa zaidi inayotumia umeme. Na hapa nataka niliweke very clear.
Hizi ni pocket wifi movable kutoka Airtel na ziko vizuri sana kwenye internet. Shilingi 50,000 na unapata ofa ya GB 20 mwezi mzima. Pakeji zake zinajieleza 10,000 GB 10, 20,000 GB 20.
Hello, Airtel wameamua kukuletea Airtel Pocket Wi-Fi yenye ofa ya GB 20 papo hapo unaposajiliwa. Inakuja na laini yake special, spidi kubwa mpaka 150 Mbps na ina uwezo wa kuconnect mpaka umbali wa mita 100. Kigezo ni namba yako ya NIDA tu. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, ukinunua unaletewa hadi nyumbani kwako. Tupigie kupitia nambari. Wai sasa ujipatie ofa yako kwa shilingi 50,000 tu na uenjoy Wi-Fi ukiwa sehemu yoyote ile.
Ukinunua washing machine kutoka kwenye kampuni yetu ya Lifetime Store, tuna video maalum ya maelekezo jinsi ya kutumia mashine ya kufua nguo, ambapo video hizo ni maalum kwa wateja ambao watakaonunua washing machine katika kampuni yetu ya Lifetime Store, basi watapatiwa video ya maelekezo kwa kila kilogramu ya mashine husika. Mambo mazuri hayo kutoka Lifetime Store. Okay?
Kuna watu wanasema treni yetu ya SGR wanailinganisha na treni za nchi nyingine za Afrika. Wasichokijua, treni yetu inatumia umeme 100%. Hizo treni za nchi nyingine SGR zao ni diesel. Kwa hiyo kwetu ina faida kubwa, kasi yake ni kubwa, lakini kuna uhifadhi mkubwa zaidi wa mazingira. Na ndio maana taasisi zinazosimamia mazingira zimeipongeza na kuipa tuzo TRC kwa mradi huu ambao una hifadhi kubwa ya mazingira ndani ya nchi yetu. Lakini kubwa nilotaka kuwaasa Watanzania wenzangu ni kuhusiana na suala la kuharibu au kuhujumu miundombinu ya SGR. Kumekuwa na baadhi ya watu wetu ambao hawaitakii mema nchi yetu, lakini wanaotaka kujinufaisha wanafanya uharibifu mkubwa sana wa miundombinu. Najua kuna wengine tayari wapo mahakamani wakipambana na hizo kesi, lakini ningeshauri serikali yetu kupitia bunge letu tukufu iongeze adhabu kwa watu wanaoharibu miundombinu ya nchi, hasa hii ya reli, barabara na mingine. Adhabu imekuwa kama rafiki kwao. Adhabu kuna wakati inaruhusu hadi fine, kitu ambacho kinawafanya Watanzania hawa wasio na akili timamu kuendelea kuharibu miundombinu hii. Serikali imetumia gharama kubwa sana kwenye uwekezaji huu. Huu ni miongoni mwa uwekezaji ambao tunaweza tukauita fahari ya Tanzania. Lakini leo wanatokea wahuni wachache wasioitakia mema taifa hili, wanakwenda kushiriki kuharibu miundombinu yetu. Ni waase sana ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, hiki sio kitendo kizuri, na sote tuwe walinzi wa mradi huu. Sote wa Tanzania kwa umoja wetu tuifanye SGR ndiyo fahari yetu. Labda niwaambie kitu ambacho watu wengi hawakijui.
Katika kipindi cha miezi 4 mpaka 5 cha uanzishwaji wa treni hii ya kisasa ya SGR, tumeweza kusafirisha abiria milioni 1. Mabibi na mabwana, abiria milioni 1 kati ya miezi 4 mpaka 5. Ile treni yetu ya zamani ndani ya mwaka mzima uwezo wake ni kusafirisha abiria 400,000. Unaona tofauti kubwa ya namna ambavyo SGR inaweza kusaidia kasi ya ukuaji wa uchumi, si wa Tanzania tu, hata wa nchi jirani, ikiwemo Kongo, ikiwemo Rwanda, Burundi, hata Uganda. Leo watu wengi wakitoka Dar es Salaam labda wanakwenda Mbeya, wanakwenda Iringa, wanakwenda Ruvuma, wanapanda treni ile mpaka Morogoro, wanashuka, wanaingia abiria wengine mpaka Dodoma. Only 3 hours na dakika chache unatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Sasa akitokea muhuni, akitokea mjinga mmoja akataka kuhujumu miundombinu, akataka kuhujumu shirika la reli, akataka kuhujumu treni yenyewe, lazima wote Watanzania kwa umoja wetu tusimame naye. Huu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Waliahidi na wamefanya. Na taarifa njema ni kwamba miaka michache ijayo tayari treni ile itasogea mbali zaidi na kufungua fursa za kibiashara na kiuchumi kwa Watanzania na nchi jirani zilizotuzunguka. Nasisitiza, tulinde miundombinu yetu, tuihifadhi, tujivunie chetu. Hiki ni chetu na kiko katika ubora mkubwa. Mimi nikisafiri hata huko nje Europe na nchi nyingine za Asia, safari zangu za domestic kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine au kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, mara nyingi napanda treni hizi. Nimeangalia ubora wa treni zile na ubora wa treni yetu ni the same, na pengine kuna baadhi ya nchi za Ulaya tumezizidi kwa ubora wa treni yetu. Ni kwamba Watanzania tu tuna ile hulka ya kutojivunia chetu, lakini katika hili wale ambao hawajivunii treni hii wanajikosea wao na wanaikosea nchi, lakini kubwa wanawakosea Watanzania wenzao. Tujivunie chetu, na Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hii treni ina faida kubwa, sio tu kwa uchumi, lakini kwa kusaidia urahisi wa kwenda mahali ambapo mtu anataka kwenda. Na niliona taarifa fulani njema, mabehewa ya mizigo nimeambiwa ipo njiani, na katika miradi kama hii au mradi kama huu, faida kubwa zaidi kwa shirika la reli na serikali ni mizigo. Tayari nimeambiwa yanakuja yako njiani kutokea China. Maana yake serikali imejipanga, na tunaamini kabla ya 2030 huko tayari kutakuwa sehemu kubwa ya mradi huu umekamilika na kuifungua Tanzania kiuchumi na kibiashara.